Maina. Maina.
Nimekuja mpenzi wangu. Nipo tayari.
Sasa mbona umefua nguo zote wewe umelala kitandani sibiria huko chupuchupu vipi?
Wewe nini? Kwani hutaki kunielewa? Usikielewe nini? Kwani si mtu mzima?
Kwani Maina, wewe uko serious kiwango gani bwana?
Nakupenda namaanisha. Nifanye kipi hivi unielewe?
Lakini Maina, jua kwamba ndugu yangu tu.
Hivi nikwambie mara ngapi kama mimi sio ndugu yako? Mimi naye hatujazaliwa tumbo moja. Eh? Nimekwambia nakupenda, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Please. Sema uvae nguo tuondoke.
Baby, naomba pane kitandani.
Eh?
Baby, upo huko na uniambie.
Maina, hebu acha utoto kwanza, sikiliza wewe vipi?
Hivi kuhusu nini?
Kwani unapenda kukua wewe?
Kwani mbona hupendi kunielewa?
Nikuelewe kitu gani?
Wewe hujui kama mimi nakupenda?
Maina, wewe umetumwa si ndio eh? Na Yesu na majini umerogwa wewe.
Na hilo jini basi limeruka kwako.
Sikiliza. Kaa chini, amka kae.
Unaona?
Naona mnashikana shikana tu. Ni kipi hiki ninachokiona? Naona jini mahaba katawala.
Ah, hapana, usijali, ni mdogo wangu anasumbule tuna utoto utoto.
Utoto eh?
Nakuomba kae.
Naona upumbavu unaonyeshwa na uchizi unaonyeshwa. Kirahisi tu ati nakaa. Nakaa kwa lipi yani?
Nakuomba kae tuongee samani please, kaa.
Utaongea nini na mimi? Naona jini mahaba anaendelea. Yupo kazini leo eh? Hatimaye nimeona kwa macho jini mahaba anavyofanya kazi. Endelea kufanya uchizi mnaonyeshana. Endelea kutokupokea simu yangu. Si unaniona mimi ni chizi? Okay. Thank you.
Hebu tulia. Maina, wewe umetumwa kweli eh? Huyu si ndugu yangu wewe.
Mimi sio ndugu yako, kwani mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja?
Okay, Maina. Naona kwamba umefurahi mwingine wangu ameondoka. Kisa ni wewe msichana mwenye pua ndefu kama Msomali wewe.
Shamira, mambo?
Yoaina. Safi mzima.
Mzima.
Karibu kipenzi.
Asante. Bora nimekukuta shoga yangu.
Kuna nini tena?
Yaani nimefika nyumbani nimetoka kazini. I say. Amemfumania Ivan alichoniambia.
Yaani siku zote kumbe unanikataa kwa sababu ya mchumba wako. Hivi huoni tofauti kati ya Mbezi na Temeke? Kwanza ni mwanamke yenyewe mfupi anifikia hata kwenye kisigino. Amekaa hapa anajiongelesha, anamwangalia, tusione hata alichonizidi. Kipi hasa ulichopenda kutoka kwake ambacho mimi sina? Au ni ule ufupi na rangi yake ya kununua?
Hey, acha tu. Na mwanamke sebeni kwao anavuana nguo. Serious rafiki yangu.
Ah, kwa hiyo unatakaje shoga yangu?
Nataka unisindikize.
Twende.
Nisindikize kwa kweli, maana binti amefula huko nyumbani.
Maana hapa nilikuwa nataka nitoke niende kwa Wambili nikanunue hivyo vimboga shoga yangu. Lakini mazali kwa hiyo, ina hata shida na viatu nilikuwa nishatoa nje tena.
Kwanza ule upe wake ameishiwa damu, sio wa kuzaliwa nao.
Maina, ninapokutazama wewe unasumbua majini mahaba. Nitakusaidia ndugu yangu mpendwa, binamu yangu mzuri mzuri mwenye pua ndefu kama Msomali. Nitakuombea Mungu yale majini yatatoweka.
Mimi nakupenda na huna chochote cha kunieleza. Siku zote za maisha yangu nitakuwa na wewe.
Karibuni tena.
Karibuni.
Asante.
Okay.
Habari zenu? Karibuni.
Ya, karibuni sana shemeji.
Asante shemeji.
Ya, naona mmekuja hapa jua kali, sijui kuna kisa gani kilichokuleta wakati huu.
Kweli jua ni kali. Ah, shemeji.
Ya.
Mimi nimetoka kazini. Yaani hapo unavyoniona hata sijakaa, hata nguo za kazini sijavua.
Pole sana.
Nimefika tu nyumbani nakutana na Idaya.
Oh, Idaya alikuwa hapa muda si mrefu, umetoka sasa hivi kutoka nyumbani kwangu.
Shemeji.
Oh la la, kuna nini kwani?
Nimemkuta amefula kama gesi inavyofukuta.
My God. Kuna nini kwani?
Yaani amekasirika tu, ananiambia nimetoka kule kwa Ivan, nimemkuta yuko na mwanamke wamekumbatiana. Nilishtuka.
Ah. Shemeji bwana, mimi nikutoe shaka. Tena kuondoa hofu. Mwanamke mwenyewe ambaye Idaya anaongelea ni wewe unamuona hapa. Maina ni binamu yangu huyo.
Ni yule Maina?
Yeah.
Si binamu yako yule?
Muondoe shaka. At the end nitakuja nyumbani kumwangalia badala ya hapa. Shemeji, basi sijui kama kutakuwa jambo la ziada tutaweza kuliongelea tena. Sijui kama kuna cha kuongea.
Hapana, sina la ziada.
Ah, basi karibuni sana hapa nyumbani kwenu.
Asante sana shemeji.
Asante.
Ah.
Ah, sisi tunaenda.
Karibuni tena.
Ndo kama hivyo kama ulivyoyasikia kule tupotoka.
Yaani pale nilishindwa kuongea shoga yangu. Wale Maina na yule Ivan watakuwa wanatoka kimapenzi. Na anavomtega Ivan, ana mitego kila aina.
Usiniambie.
Yaani pale ujiangalie ndoa kuipata Idaya. Sijui niko hapa.
Shamira. Hivi unaongea ya kweli kweli wewe? Maana nakujua shoga yangu. Na kutambua vizuri. Maana uchelewi kugeuza mada wewe.
Shoga yangu nina uhakika sio Maina shoga yangu hivi. Pete na kidole. Na amemtega shoga yangu bwana Heaven, namuona kama anaingia kingi.
Hey, Maina. Maina.
Nimekuja mpenzi wangu. Nipo tayari.
Sasa mbona umefua nguo zote wewe umelala kitandani sibiria huko chupi chupi vipi?
Wewe nini? Kwani hutaki kunielewa? Usikielewe nini? Kwani si mtu mzima?
Habari zote Maina ananipa. Upo?
Siwezi kuamini. Shemeji yangu yule Ivan alivyokuwa mpole mstaarabu vile. Hivi kweli anaweza akafanya hivyo?
Eti mpole Ivan, eti mpole. Ana upole gani shoga yangu? Alikuwa mpole Nabii Isa, itakuwa huyo Evan. Sasa nakwambia ndevu sina, kidevu nacho. Utakuja na miguu yako ukilia kwangu na kusubiri.
Sawa.
Kwa heri.
Kwa heri shoga yangu.
Kwani Maina, wewe uko serious kiasi gani?
Nakupenda na maanisha. Nifanye kipi hivi unielewe?
Lakini Maina, jua kwamba ndugu yangu jua.
Hivi nikwambie mara ngapi kama mimi sio ndugu yako? Mimi naye hatujazaa tumbo moja. Eh? Nimekwambia nakupenda, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Please. Sima uvango tuondoke.
Baby, naomba pale kitandani.
Eh?
Umetoka hapa mzuri mwanangu. Umetoka hapa mcheshi, tumeagana vizuri, mama naondoka, saizi unarudi angalia manywele tim tim mwanangu. Hivi kweli mwanangu, umepatwa na nini wewe?
Mama, sawa, naomba niingie kwanza ndani nipumzike.
Tutajadili baadaye wakati mwanangu hapa uliondoka fresh.
Mama, baadaye bwana.
Mbona sio yaani Maina wewe.
Shoga yangu, karibu.
Asante, vipi?
Poa.
Tunaweza kuongelea ndani au?
Ah, wewe tu unajua kali kama vipi tukae hapo kibarazani.
Shoga yangu, mwenzako nina mambo yananisibu.
Uzuri wako huo na jicho lako hilo kama samaki ipo kwenye kikaango. Eh? Kitu gani kinachokusibu?
Mwenzako nimezama mapenzini. Nampenda vibaya mno binamu yangu. Hivyo ninavyokuambia nimeshamtiga kwa kila njia imeshindikana. Shamila kanipa njia zote imeshindikana.
Huyo Shamila huyo mbea. Unampa siri zako anazizambaza huko kote. Sijui umenielewa? Yaani ni mbea huyo Shamila. Kwa hiyo nakupa mbinu zangu mimi. Ukitaka kwenda kwa binamu yako, shoga yangu, nenda na kidela chako kitupu bila kitu chochote, afu muone atafanyaje.
Shoga yangu, Shamila kashanipa mbinu kibao, lakini mbinu zote zinakufa.
Kweli? Kwa hiyo hata mbinu yangu nayokupa itakupa isaidii.
Haya, nayo mwenzetu ulikuwa unaenda wapi saa hizi?
Shoga yangu, nilikuwa naelekea huko.
Uko wapi na kupendeza huko dada?
Si unajua tena na utu uzima au lazima upate mwenza.
We. Ngoja nikuache mimi niondoke zangu.
Haya. Haya, poa, karibu. Karibu.
Lucy, nimemkuta Maina.
Maana umemkosa shoga yangu. Maana hapa katoka toka asubuhi na avondoka hata janaga anaenda wapi? Vipi kwani? Kuna shida? Mbona mkuku mkuku asubuhi asubuhi yote?
Nilikuwa namtafuta kweli Maina. Nina shida naye.
Shida gani? Hata mdogo wako unaweza kaniambia nitamfikishia ujumbe.
Mimi ni dada yake Idaya.
Dada yake Idaya?
Yaani Idaya mdogo wangu ni mchumba wa Ivan.
Mbona makubwa? Asubuhi asubuhi kuja jamani. Ivan huyu huyu namjua mimi.
Huyo huyo Ivan unayemjua wewe. Huyo huyo.
Sasa dada yangu sasa nikwambie. Huyo Ivan unamsemea wewe, udai kwa mimi sahani moja. Sio unanisikia? Na utikishe kabisa unielewe. Hawezi kula na mimi sahani moja. Kwa hiyo ukamwambie.
Makubwa.
Na najua hata mimi kwani mimi na nini?
Lucy, hata wewe.
Mimi gogo sio mwanamke au mimi linyumba tu limekaa.
Haya Lucy, mimi nataka tu kumtafuta huyo Maina nini nidili naye.
Asante. Uje tena siku nyingine kunitembelea udugu eh? Haya bye. Angalia. Ovyo. Na wewe ndo kamfikishia huo ujumbe kama nilivyokuambia. Siwezi kula sahani moja na huyu. Sawa? Kijana Mungu tu asubuhi asubuhi. Ivan na Ivan. Ivan amekuwa nani? Kijana Mungu tu asubuhi asubuhi. Shemeji.
Yeah.
Samani.
Yapo Lucy, bila samahani.
Najua amekutoka kazini haraka haraka na pia najua una kazi nyingi za ofisi ambazo zinakuhitaji wewe uzifanye katika muda huu. Ila hicho yote kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie shemeji.
Okay, usijali Lucy, nakusikiliza.
Najua dadangu anakutaka wewe, yaani amekuchagua wewe lakini wewe haumtaki. Ila mimi nimeamua nimpe dadangu tonge mdomoni.
Lucy, hapo mbona kama sijakuelewa hapo.
Kwa shemeji mpaka sasa hivi hujajua tu namaanisha nini?
Inabidi unieleweshe kwa sababu mimi sielewi chochote unachokiongea hapa.
Yaani namaanisha kwamba mimi nimetokea kupenda wewe.
Hidaya mpaka leo siku ya 4 nyumbani hajaonekana, kwenye simu hapatikani, sio kakutana na nini.
We,
Kibaya zaidi, nimekutana na Lucy sasa hivi.
usiniambie shoga yangu.
Anachonielezea Lucy ni yale yale, anaonekana anamtaka naye binamu yake.
We.
Lucy bwana, haya mambo yameanza lini? Mbona changamoto kubwa sana? Umeona kwamba kama kichwa kimekuwa kama jiwe, kimekuwa kizito sana. Wewe ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu jua.
Wana mtoto shangazi na mjomba sambuse wewe. Mimi na ndugu na wewe. Hapo kwenye undugu baba samahani, mimi sio ndugu yako, tujazaliwa wote.
Wewe ni ndugu yangu mimi wa damu. Kwa hiyo nitakachokuomba mimi utulie, mwanamke mzuri, utapata mchumba usijali.
Mimi nimeamua kuchagua wewe na nakutaka wewe. Na wengine mimi siwataki. Kwa wengine mimi sijawaona mpaka nikuone wewe.
Fatuma shoga yangu, kuna kitu nataka unisaidie, si utaweza?
Haya sawa.
Ninachotaka mimi uanze kumfuatilia Ivan ili nipate kujua kama kweli anaweza kumwoa Hidaya au la.
Nitaweza shoga yangu.
Ili swala lako ukipenda njoo nyumbani jioni tuongee, ama sehemu yoyote tuongee vizuri sana mimi na wewe.
Na mamangu si unao lakini.
Ah, namba yako nayo nitakupigia.
Basi sawa.
Ah, Bruce umeng'aa.
Kama mbala mwezi.
Yep, kama mbala mwezi. Sasa baadaye.
Na.
Tafadhali nataka ukanisaidie kuhusu swala la Ivan.
Haina shida, ondoa hofu kabisa, usijali. Niachie mimi. Kazi ndogo sana hiyo shoga yangu.
Haya, asante.